لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون جزاء محصيها دخول الجنة كما رواه في صحيح السنة أبو هريرة عن المختار صلى عليه Allah في الأعصار.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na wote watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe miongoni mwao. Watukufu wa Islam, tukiwa tunaendelea na majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa majina yake Allah mtukufu ameitwa kwa jina hili Al-Batinu Jalla Jalalu. Maana ya Al-Batinu al-khafiyu bidhatihi fala ya'lamuha ahadun ala ma hiya alayhi, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitwa Al-Batinu al-khafiyu bidhatihi, yeye ndiye aliyekuwa ni wa uficho wa dhati yake, yeye amefichika kwa dhati yake, wala hakuna anayeweza kujua yoyote yule namna gani alivyo Allah mtukufu. Hivyo basi Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ni al-khafiyu bidhatihi, ni mpekee wa uficho katika dhati yake, hakuna anayeweza kujua chochote kile chake Allah tabaraka wa taala isipokuwa peke yake Allah mtukufu. Katika utukufu wa jina hili na ubora wa jina hili katika maisha ya Muislam, wanasema man qaraa ya batinu, atakayesoma jina hili ya batinu 33 marran kulla yawmin, akalisoma mara 33 kila siku, dhaharat lahu asrar, itamdhihirikia siri mbalimbali, zitatokea siri mbalimbali ambazo alikuwa hazijui. Wanashaa fi qalbihi mahabbata Allahi, na kutaenea au kutachipua mapenzi ya kumpenda Allah mtukufu, ukweli wa kumpenda. Na hii ndiyo tunaita halawatul iman, yani utamu wa iman, yani mtu akishatubia akamrejea sawasawa Mola wake mtukufu, basi anajaliwa kupata siri mbalimbali, nazo siri hizo ni za kupata mapenzi yake Allah tabaraka wa taala, kupata ridhaa yake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia wanasema man qaraa huwa al-awwal wal-akhir wal-dhahir wal-batin wa huwa bikulli shay'in alim. Hii ni katika suratu Al-Hadid aya ya 3. Allah amesema huwa al-awwal wal-akhir wal-dhahir wal-batin wa huwa bikulli shay'in alim, kwamba yeye ndiye wa mwanzo na wa mwisho, hakuna ambaye aliyemtangulia katika mwanzo wake, wala hakuna ambaye atakayeweza kumshinda Allah tabaraka wa taala katika utukufu wake. Wanasema atakayesoma maneno haya huwa al-awwal wal-akhir wal-dhahir wal-batin wa huwa bikulli shay'in alim, wanasema 145 marra, akalisoma mara 145, baada an yusalli rak'atayn, baada ya kuwa kisha sali rakaa mbili za sunna, qudiyat hawaijuhu jumaa, basi Allah tabaraka wa taala atamtatulia matatizo yake yote yanayomzonga na yanayomkabili. Ndugu zangu Waislamu, suluhisho la maisha yetu bila ya shaka ni kurejea kwa Allah tabaraka wa taala, na kumrejea ni kudumu katika kutaja ubora na utukufu wa majina yake Allah tabaraka wa taala. Al-Batin ni suluhisho la kutatulika kwa matatizo yetu sisi Waislamu. Lakini pia wanasema man qara'ahu 41 marra tanawwara qalbuhu, kwamba atakayelisoma jina hili mara 41 basi Mwenyezi Mungu ataunawirisha moyo wake.
Leo ndugu zanguni Waislamu, nyoyo zetu zimekuwa ni ngumu, nyoyo zetu zimejaa kutu, nyoyo zetu zimejaa roho mbaya, nyoyo zetu zimejaa chuki na hasad, nyoyo zetu zimejaa uadui, nyoyo zetu zimejaa uhasad, nyoyo zetu zimejaa unafiki na kadhalika. Kila chembe chembe mbaya zimejaa katika vifua vyetu. Vipi tutavisafisha au vipi vitaondoka vitu hivi? Ni lazima turudi kwa Allah tabaraka wa taala, ni lazima tumtegemee Allah tabaraka wa taala, ni lazima tuache yale aliyoyakataza Allah tabaraka wa taala, tuyafanye yale aliyoyaamrisha, kisha tumwelekee kwa kumwomba dua ili aweze kutupa nyoyo zilizokuwa safi, nyoyo zenye kupendana, nyoyo zenye huruma na kuhurumiana. Hivyo basi jina hili Albatinu ni katika majina matukufu mno ambayo yatanawirisha nyoyo zetu kutokana na nini? Kutokana na machafu. Lakini pia wanasema man wadhaba ala qiraatihi 33 marra, atakayedumu nalo, hakuliacha jina hili katika maisha yake, kila mara akilisoma jina hili Albatinu mara 33, baada kulli farida, kila baada ya sala ya farida, yani zile sala za farad, basi sara mahbuban inda kulli ma yarahu, basi atakuwa ni mwenye kupendeza na kupendwa kwa kila yule atakayekuwa akimwona. Na isitoshe tu, hatusemi hivyo ni kwamba kila mmoja atakuwa akimfurahikia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kupendelea kulitamka jina hili Albatinu, Albatinu. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala ajalie, atupe taufiq katika amal, atufungulie milango ya kheri zake na baraka zake, atunyoshee mambo yetu kupitia jina hili Albatin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Faidika na mawaidha.